Ishu ya Mayele Yanga ipo hivi. Mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Fiston Mayele amefika sehemu nzuri ya mazungumzo yake na Yanga kuhusiana na mkataba wake mpya. Awali ilielezwa kuwa Mayele ambaye amebakiza mkataba mwaka mmoja Yanga amepata ofa nzuri kutoka klabu za Uarabuni ikiwemo Pyramids na zingine za Katari na hapo Bongo, hivyo aliuomba uongozi asepe kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Mayele na uongozi wa Yanga walikuwa na kikao cha mwisho kujadiliana kuhusiana ishu hiyo, ambapo upande wa Yanga alikuwa akipambana kumshawishi abaki, huku yeye akitoa ofa yake ya mshahara wa milioni 40 ili aongeze mkataba miaka miwili. Taarifa zinasema mabosi wa timu hiyo wamekubali kumpatia ili aendelee kubakia hapo katika msimu ujao, huku dau lake likifichwa. Imeelezwa kuwa Yanga wamekubali kumlipa mshahara huo ili abakie hapo katika msimu ujao, akiingia katika rekodi kubwa kwa mchezaji wa kwanza kulipwa kiasi hicho cha fedha katika ligi kuu bara. Awali Yanga aliweka ofa ya mshahara shilingi milioni 28 ili abakie Jangwani kwa misimu miwili zaidi, lakini mfungaji bora wa kombe la shirikisho Afrika na ligi kuu bara alikataa. Mmoja wa viongozi wa kamati ya mashindano ya Yanga amesema kuwa dili hilo limekamilika kwa asilimia kubwa na mshambuliaji huyo ataendelea kubakia hapo kwa mshahara huo wa shilingi milioni 40. Kiongozi huyo mwenye ushawishi wa usajili alisema kuwa mshahara huo mpya ataanza kulipwa mara baada ya msimu mwaka 2023/24 kumalizika. Aliongeza kuwa mshambuliaji huyo ataanza kuchukua mshahara wa milioni 16 kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja na baada ya hapo atachukua huo mpya wa milioni 40 msimu wa mwaka 2024/25. Na nukuu maneno yake, kwa kifupi, uongozi wa Yanga wamefanikiwa kumbakisha Mayele baada ya malumbano ya muda mrefu kati yake na uongozi, baada ya yeye kuomba aboreshe baadhi ya mahitaji yake katika mkataba wake mpya. Kitu cha kwanza alichoomba aboreshewe ni mshahara kwanza, akiomba apatiwe shilingi milioni 40 katika mkataba wake mpya. Mazungumzo yalikwenda vizuri juzi kufikia mwafaka mzuri wa yeye kukubali kubaki hadi mwaka 2026. Makubaliano yamekamilika kati ya Yanga na Mayele kwa mkataba wa miaka miwili hadi mwaka 2025. Ataendelea kusalia Yanga akimalizia mkataba wake wa mwaka mmoja, alisema mtoa taarifa huyo. Yanga kupitia rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said juzi alisema kuwa hatutamwachia mchezaji yeyote katika msimu huu aliyekuwa katika mipango ya timu kuelekea msimu ujao akiwemo Mayele. Tunachokwenda kukifanya msimu huu ni kuongeza nguvu kidogo tu kwenye mahitaji muhimu. Niseme tu tunarudi tukiwa imara zaidi ya ilivyokuwa msimu uliopita. Msimu ujao tutakuwa tunatangaza mafanikio mengine kama haya.